Dhambi, hukumu ipo. Kama akiwa anakunywa pombe, hukumu ipo. Kama akiwa anatoka na wake za mdumange huo usiku saa 8 usiku, nakwambia Mtanzania, hukumu ipo.
Ipo.
Biblia inasema kama watu walivyowekewa kufa mara moja na baada ya kufa ni hukumu. Soma mtu wa Mungu.
Sura 9 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu, vyakula, vinywaji na kutawadha kwingine kwingine. Neno la Mungu linasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu.
Na baada ya kufa ni hukumu. Mwanadamu anatembea na hukumu katika maisha yake. Nataka nikwambie Mtanzania, alikuwapo tajiri mmoja, alikuwa anavaa nguo, alikuwa ana pesa nyingi sana. Huyo tajiri alikuwa anavaa nguo ya rangi ya zambarau. Tajiri alikuwa ni mtu mwenye pesa nyingi sana, lakini katika mlango wa huyo tajiri alikuwa maskini mmoja aitwaye Lazaro. Huyo Lazaro alikuwa ni mtu ambaye ni masikini, alikuwa na vidonda mwili mzima. Huyo masikini alikuwa anakaa katika mlango wa huyo tajiri kila siku akitegemea apate pesa, apate chakula. Lakini cha kushangaza huyo masikini, hakupata pesa wala kupata chakula. Huyo masikini alikuwa anadharaulika sana. Siku zikapita, majira yakaenda. Haleluya Tanzania, tajiri akafa. Tajiri alipokufa, siku zikaenda tena, yule masikini akafa. Yule tajiri akaenda katika sehemu ya hukumu, yule masikini akaenda katika sehemu ya uzima wa milele. Nataka nikwambie Mtanzania, pale ya dhambi ni hukumu.
Ndio.
Mwanadamu katika maisha yake anatembea na hukumu, anakuwa na hukumu. Akienda kwenye ibada la mpira, anakwenda akienda kwenye ibada la mpira anatembea na hukumu.
Ndio.
Mungu alihukumu kizazi cha Sodoma na Gomora.
Ndio.
Mungu alihukumu kizazi cha Sodoma na Gomora kwa sababu ya dhambi zao walizokuwa wanazitenda. Wanaume kwa wanaume walikuwepo wanafilana, wanawake kwa wanawake walikuwepo wanafanya usagaji. Nataka nikwambie Mtanzania, Mungu hakuweza kuvumilia ule uovu.
Ndio. Ndio.
Mungu akaachilia moto katika ule mji wa Sodoma na Gomora. Nataka nikukumbushe Mtanzania, Mungu hakuishia hapo tu. Katika kizazi cha Nuhu Mungu akaachilia tena gharika la maji, akaachilia hukumu ya maji. Unapenda niseme hukumu ya sasa, watu watachoma katika ziwa la moto. Ukifungua katika kitabu cha Ufunuo 21 mstari wa 8, soma mtu wa Mungu. Ufunuo 21.
Tutasoma kitabu cha Ufunuo 21:8. Neno la Mungu linasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
Bali waoga, wasioamini, wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na wale wote waabuduo sanamu kwenye ziwa la moto. Biblia inasema ni heri ule uchungu wa mama mjamzito wakati anajifungua leba kuliko ule uchungu wa jana ya moto. Haleluya! Kule ni kubaya Mtanzania, kule ni kubaya kuliko jela. Huko jela ya moto kuna tisha, kuna tisha, kuna tisha, kuna tisha, kuna tisha, kuna tisha. Leo nimekuletea habari njema za Yesu Kristo aliye hai. Ukifungua katika kitabu cha Yohana 3:16.
Ndio.
So fungua kitabu cha Yohana 3:16, soma. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee.
Ndio.
Yesu Kristo anakupenda.
Amen.
Yesu Kristo anakupenda hata kama ukiwa unapanda ungo.
Amina.
Yesu Kristo anakupenda hata kama ukiwa unavuta sigara kipisi kinakatikia mdomoni.
Ndio.
Yesu Kristo anakupenda hata kama unatoka na wake za watu. Yesu Kristo anakupenda ili uache mabaya.
Ndio.
Yesu Kristo anakupenda ili uache dhambi, uache uovu. Yesu Kristo anakupenda ili ubadilike Tanzania.
Amina.
Nataka nikwambie Mtanzania kitu kimoja. Yesu Kristo anakupenda.
Yes.
Upendo wa Mungu hauna mwisho.
Ndio.
Upendo wa Mungu hauna mipaka. Upendo wa Mungu hauna kikomo.
Amina.
Kama unavyoona anga lile halina mwisho, na ndivyo ilivyo upendo wa Mungu hauna mwisho.
Amen. Ndio. Yes.
Na upendo wa Mungu hauchagui kabila, hauchagui Mzaramo, hauchagui Mdengereko, hauchagui Mnyakyusa.
Ndio. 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 Ndio.
Upendo wa Mungu ni upendo wote. Torati inasema Mungu aliupenda ulimwengu mzima hata akamtoa mwanao pekee ili kila mtu amwamini asipotee.
Amen. Ndio.
Yesu Kristo anakupenda.
Amen.
Kama vile mvua inavyonyesha, wanyesha watu wabaya na watu wema, na ndivyo ilivyo upendo wa Mungu hauchagui. Upendo wa Mungu haubadiliki. Mwanadamu anaweza badilika, baba anaweza badilika, bosi anaweza badilika, meneja anaweza badilika, lakini upendo wa Yesu haujawahi kubadilika. Ndio maana leo hii tunakuvuta, ndio maana hii Yesu Kristo anakuvuta kwa upendo wa ajabu sana, kwa upendo wenye nguvu sana. Ndio maana kabla ya kuwekwa, kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu alikujua.
Kabisa kabisa.
Kabla misingi ya ulimwengu, kabla misingi ya ulimwengu haijawekwa, yeye alikujua, yeye alikutambua, yeye alikujua maisha yako. Ndio maana leo hii Yesu Kristo amekuchagua, amekuchagua. Yesu Kristo anakupenda, anakupenda. Ili uache dhambi mama, ili uache dhambi kijana mwenzangu, ili uache maovu, ili uache dhambi. Maana Biblia inasema upendo wa Mungu ustiri wingi wa dhambi.
Amen.
Upendo wa Mungu ustiri wingi wa dhambi.
Amen.
Upendo wa Mungu haujivuni.
Ndio.
Upendo wa Mungu hauna mipaka. Ndio maana tuko mahali hapa tunakuletea habari njema katika jina la Yesu. Wewe ni wa thamani sana kuliko nguruwe. Wewe ni wa thamani sana kuliko ndege unaoona. Wewe ni wa thamani sana machoni pa Bwana. Ndio maana Mungu amekutengeneza kwa mfano na kwa sura.